Dustbin ile pale. Pini hizi zote hizi zichukue, weka pale.
Basi au naishi hapa.
Vyote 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 vyote. Na boksi lake hilo. Wewe tatizo ulipata lini?
Eh, kama miaka 8.
Nane iliyopita.
Mm,
Na haya manyangara ni kwa sababu ya ARV.
mm,
Imekuharibu.
mm.
Kitu gani unaweza ukaniambia wewe? Maana mimi nilikuwa sikujui, wewe unanijua kwenye mitandao, sasa umeniona, unaweza ukaniambia nini? Unaweza ukaniuliza lipi, unaweza ukanishauri lipi, lipi liko rohoni mwako unataka uniambie. Maana leo tumeonana uso kwa macho.
Ah,
Unaweza kukaa hata hapo vizuri tu.
ushauri ambao nitautoa kama endapo nitaendelea na dozi, ningekuomba tu hicho kiasi, wakati mwingine tuwe natoa nusu nusu. Eh,
Kwa ushauri wako kiasi utoe
kidogo kulingana na hali tuliyokuwa nayo, kiasi ambacho yani
uliokuwa nayo wewe au uliokuwa nao wote.
wote, mi naona kama ni wote.
Lakini sasa watu unajua mifuko yao.
Ah, huwezi jua, lakini
Maana huwezi kuambia wote wakati huwezi kujua nao mifuko yao iko vipi.
basi tusiwe.
Lakini vile vile na mimi unanizingatia napata wapi msaada.
Mhm,
Wakati unasema hivyo unazingatia na mimi nani ananisaidia. Maana uwapime yote mawili.
mhm, mm,
Msigwa sisi tusaidie tulipe kidogo kidogo, lakini hapo hapo unajua Msigwa anasaidiwa na nani?
mhm, mm.
Au hilo wewe uangalie, unaangalia upande wako.
Ah, ah. Mimi hilo siwezi kulijua wala siwezi kulihoji. Wewe ndo unajua.
Kwa sababu wewe ni nafuu yako upate kwako tu.
Ehe. Wewe ndo unajua kwamba unasaidiwaje au unaishije.
Sina wa kunisaidia.
Ehe.
Sina wa kunisaidia.
Mhm.
Sina wa kumuomba. Mimi kuna mwanamke mmoja Arabuni, yeye alichukua dawa, anasema anafanya research, kama ni kweli kama ni uongo anajua na Mungu wake.
Mm. Mm. Mm.
Sema anafanya research kule kwa kuwapa wagonjwa wa kansa na wagonjwa wengine.
Mm.
Sasa yeye huwa mimi ananitumiaga hela.
Mm.
Yani anaweza akanunulia watu watatu, watu watano.
Mm. Mm.
Alafu result zao nampelekea yeye Arabuni.
Mhm.
Halo. Nipe kama dakika 15 hivi. Sasa yeye ndo pekee naweza nikasema kuna wakati anawasaidia watu.
Mm.
Na huwa kama kuna mtu anastahiki kumsaada basi huwa anamwambia bwana, kuna mtu hapa
Mm. Mm.
hali yake si nzuri, tunaomba angalau umtizame.
Mm. Mm.
Basi akiwa nacho anasema basi nipe muda, anamlipia.
Mm.
Lakini si mtu yoyote kumwambia, hatuwezi kujua mfuko wake na hatuwezi kumbebesha mzigo wa mtu mwingine mpaka yeye mwenyewe nafsi yake iridhike, iseme bwana mimi nasaidia watu wawili au mtu mmoja.
Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini gharama zote hizi, wewe umetumia hii dawa miezi mingapi?
Chukua kama miezi 3 hivi.
Miezi 3.
Kwa sababu ilikuwa ni nyingi.
Haya, hizo dawa ulizokula huko za hospitali umekula miaka mingapi?
Kama miaka 5.
Miaka 5.
Mm.
Tofauti ya dawa za hospitali na tofauti ya dawa niliyokupa mimi, mambo yakoje? Yaani wewe mwenyewe ukikaa hivi mwenyewe bila ushawishi, bila akili yako inasema kwa kweli huku naona hali iko hivi, huku naona hali iko hivi.
Ah, nilichokiona kwenye hizi dawa kwamba nikizitumia vile, maanake siku za nyuma ilikuwa sina uwezo wa kufanya kazi kwa muda mrefu, ila.
Hizi hapa nilikuwa napata kanguvu kidogo ya kuhimili shughuli zangu.
Zile za wenzetu ulikuwa huna nguvu ya kufanya kazi.
Nilikuwa bado sina uwezo wa
Hizi za kwetu sasa una nguvu kwa kufanya kazi. Hebu simama utizame kipimo hichi. Kina mistari mingapi?
Moja.
Mmoja anakuwa negative, positive.
Taaluma hiyo sina, lakini inaonyesha sijajua. Sina uhakika sana na nani nitakacho kujibu. Naomba tu niambie.
Wewe tizama tu. Kuna umeona mistari miwili, mmoja.
Nishaona. Mmoja.
Mmoja. Mtu akiwa positive inakuwa ni mistari miwili. Akiwa negative inakuwa na mstari mmoja. Na hayo mavidonge yamekuharibu kweli. Hivi mume hajaongeza mke mwingine?
Kwanza sina mume kwa sasa hivi, na mwaka kama mmoja.
Kwa nini tena?
Tuliamua tu kutengana.
Kwa nini mnatengana?
Sasa hilo swali ni gumu kidogo.
Ni gumu. Maisha ya upweke sio mazuri jamani. Bora muwe mnagombana mnaonana hivyo hivyo kuliko
Ili wewe unapata faraja.
hata kukosa yote unajua. Hata kama ni mkosefu kuna siku anaweza akapatia hata jambo moja.
Ndio.
Kuliko kukosa yote haiwezekani, hakuna mtu wa hivyo.
Ndio.
Kuna mtu anaweza akawa na mapungufu mengi lakini akawa na jema lake moja tu. Basi hata hilo utamkumbuka, hilo utamthamini kwa hilo lake moja kuliko kukaa peke yako.
Ndio.
Sasa umeshakuwa negative hapa. Mimi nitakupa dozi moja ya mwisho ya kutumia mara hii.
Mara moja.
Mimi na wewe unitafute ndani ya miezi 3. Lakini angalizo langu, nakusihi sana leo Ijumaa tarehe 30, nakusihi usikutane na mtu ndani ya miezi 3.
Ndio.
Yoyote hata kupe mamilioni kataa, kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza nakuona.
Ndio.
Vidonge vimekuharibu uso.
Ndio.
Na wewe umesema mwenyewe umepata afadhali kwa dawa tulizokupa.
Ndio.
Na leo nakupima na hakiki hapa negative hii.
Ndio.
Tena negative safi kweli kweli.
Ndio.
Vipimo hivi sio vipimo fake, vipimo original. Yaani ukiweka ikiwa positive positive, ikiwa negative negative. Wewe hauko hata kwenye ile ya ku wiki. Haupo, uko safi kabisa. Sasa mzigo huu ni mkubwa.
Ndio.
Jaribu umalize uwe huru. Sasa jiziwie ndani ya miezi 3. Ushauri wangu, ukiona unakufaa uchukue, ukiona hufai niachie mwenyewe hapa Magomeni, wewe uende zako. Lakini ushauri wangu mimi, miezi 3 kuanzia leo nilokupima leo tarehe 30, hesabu miezi
3
net. Ukimaliza hapo unaingia kwenye sharti moja la mwisho. Unaotaka kuishi naye lazima mpime.
Ndio.
Usiishi tu kwa kuwa unakaa muda mrefu na mwanaume, hapana. Lazima mpime, mjiridhishe. Na ukishapima mpe tena miezi 3 ya uhakiki. Uhakiki tena, yuko safi, yuko safi, hapo sasa endeleeni na maisha yenu. Kwa sababu gharama za matibabu dada yangu ni nyingi. Na wewe una kila kitu cha kujua kwa sababu umepitia kwenye kadhia hii muda mrefu.
Ndio.
Umekula madawa yamekuharibu uso, yamekutesa, yamekunyima nguvu. Kwa hiyo kila kitu rohoni mwako unakijua.
Ndio.
Hauna kitu ambacho hukijui.
Ni kweli.
Kwa hiyo vumilia ili usiwe tena unamtafuta Msigwa, usiwe tena unatafuta hayo mambo. Ukimtafuta Msigwa msalimie tu, bwana mzima mzima basi.
Ndio.
Lakini usimtafuti kwa sababu ya dawa.
Ndio.
Kwa usia wangu mimi kwako ni vitu viwili. Cha kwanza, kuanzia leo miezi 3 no mawasiliano. Miezi 3 tutapima tena. Ikiwa hivi negative mimi na wewe tunaagana. Sawa? Lakini dawa utatumia mara hii
Moja.
Asubuhi tu. Uendelee na shughuli zako.
Asubuhi haina kanuni kwamba ni saa ngapi.
Ina Kanuni saa 12 maji, saa 1 Charmin tea, saa 2 4A9, saa 3 4A5 mpaka kesho
Mhm. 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 Mm. Kwa hiyo nakunywa saa
saa 12 asubuhi.
eh, ehe, ehe, mhm,
Nisikilize vizuri, unawaza nini tena? Na wewe mume ndio ushamkimbia. Saa 12 asubuhi unakunywa maji lita 1 kidogo kidogo, nusu saa umemaliza lita, unapumzika nusu saa,
mhm, ndiyo, mhm, ndiyo, mhm,
sawa. Saa 1 kamili unatengeneza Charmin tea, unakunywa,
mm, mhm, mhm,
unapumzika tena nusu saa.
mhm, mm,
Saa 2 kamili unatengeneza 4A9, unakunywa, unapumzika mpaka saa 3.
mm, mhm, mhm,
Saa 3 kamili unatengeneza 4A5,
mhm, mm,
unakunywa. Ukishamaliza hapo sasa unafanya shughuli zako mpaka Mungu akipenda tena kesho.
mm.
Kwa itakuwa na hivyo hivyo ndani ya miezi mitatu.
Mitatu.
Na mchana
Asante. Mhm,
jaribu kunywa kunywa maji mengi sana. Kama uko nyumbani hivi au uko kwenye shughuli shughuli ambazo utapata tabu kwenda kwenda chooni, kunywa kunywa maji mengi ufurashi hayo masumu ambayo ulikula muda mrefu.
mm, ndiyo,
Kunywa kunywa maji mengi, alafu kule kwenu karoti zipo nyingi?
zipo.
Zipo.
Mm,
Basi kunywa sana ile juisi ya karoti. Tengeneza juisi ile kunywa.
mm, mm,
Angalau umekosa sana, angalau glasi 2. Madafu kule yapo mengi.
mm,
Angalau jioni Mungu akikupa riziki, nunua dafu moja, saga na ndimu moja, blender, kunywa.
mm, mm, mm,
Utaratibu huo kama uwezo unao, nenda nao miezi mitatu. Maana dafu nafikiri ni 500.
ndiyo, mm.
Ndimu shilingi ngapi? 100.
Shilingi 100 kamoja.
Na maana 600. Ukipata 600 yako saa 12 kamili gonga kunywa.
Mm, mm,
Alafu endelea na maisha yako. Yaani tukionana mimi na wewe, kitu cha kwanza unaniambia bwana, nilifanya A B C, haya nilokushauri.
mm,
Juice carrot nafikiri ni bei rahisi.
ndiyo,
Saga carrot kunywa kwa sababu ya kusafisha mapafu kutokana na hii hali ya hivi vitu vilivyokutokea.
mm, ndiyo, hizi ni ndiyo,
Hiyo ni infection ya yale madawa ambayo ulikuwa unakula.
ndiyo,
Kwa hiyo kupunguza ile isije ikakuletea athari kwenye mapafu.
mhm, ndiyo,
Sawa. Kwa hiyo tumia carrot, saga, chuja vizuri. Pata nzito glasi zako 2 kwa siku.
mm, ndiyo.
Basi. Swala lingine?
Ah, jingine sina kwa leo.
Una Mtwara unarudi lini?
Mm. Mpaka natarajia tarehe 4 nimeshafika.
Kwa hiyo bado upo hapo.
Mm.
Umefikia wapi?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Mm.
Okay.
Mm.
Sawa, karibu bwana.
Asante.
Sasa umetuletea hata korosho umeshindwa kuleta. Maana Mtwara si ndio kuna korosho huko jamani?
Ah, ah. Basi usipate shida, nitakuletea nitakapokuja.
Mtu unakuja na zawadi jamani, unakuja na zawadi angalau kamfuko kamoja ka korosho, maana ndio kinacholimwa huko sana Mtwara.
Basi nitaleta, hata kutuma tatuma.
Ah, subutu. Umeshindwa kuleta mwenyewe, utatuma kweli?
Sema tu sikuwaza huko ulikofikia zimeletwa na mwenye nyumbani nazo.
Sasa hivi korosho kula kilo shilingi ngapi?
Ah, mwaka huu hazina bei.
Hazina bei. Sinasikia nimepata soko sijui nje huko wapi kuna soko la korosho.
Mkulima ni habari za uzushi.
Za uzushi.
Kama wao wamepata ni wao tu, ila kwa wakulima huko wanafanya vibaya. Yaani 1,900 kilo moja, 1,900.
Mungu wangu. Kilo moja. Na gharama ya kulimisha na nini madawa.
Yaani habari ya korosho asikwambie mtu, habari ya korosho asikwambie mtu. Inatuma gharama za madawa, korosho bila madawa haziendi.
Haziendi.
Mm.
Do.
Mm. Afadhali hata mahindi unaweza kaweka tu na mbolea ya samadi yakaeleweka.
Mungu wangu, si hatari.
Mpaka wengine wanajiandaa kuyauza na mashamba yenyewe wanapunguza. Sema sasa hii sasa inakuweje? Sasa ufuta una bei, korosho kwa nini? Wamevurugwa.
Kwa hiyo tunaosikia kwenye mavyombo ya habari ni propaganda tu.
Ya kwamba
Kama soko nje sasa hivi korosho zinapata soko nje, matani na ngapi yananunuliwa.
Ni uongo. Uongo, magomvi kila siku kwenye minada.
Jamani, sasa tuwakimbilia wapi? Kila kilimo kinakuwa na tabu.
Tena miaka mingapi ya nyuma da? Washaanza kuwa matajiri. Kila mmoja ni tajiri. We!
Lakini sasa hivi ndio kidogo
Yaani matajiri mpaka vijijini. Ukifika kule Mtwara, yaani utaelewa kwamba hichi ni kijiji, hii kata, hii wilaya. Yaani kila nyumba, yaani utakuta majumba mazuri na kagari kake pembeni.
Pembeni. Lakini sasa hivi ngoma nzito.
Aya, majumba yale ambayo yalijengwa ikawa sijui nani wamefikia tu hatua fulani wakaegesha, sema nitaezeka mwakani, yako vile vile.
Mungu wangu. Oh, hatari sana.
Yaani ile hali ingekuwa inaendelea hadi leo, yaani Mtwara
Mtwara ingekuwa bomba sana.
nakwambia.
Lakini wafanyabiashara wakubwa au ni tatizo ni nini hasa ambayo inafanya hali hiyo iwe inajirudia rudi?
Ni wakubwa.
Wakubwa.
Korosho ina hela. Korosho ina hela, sikwambie mtu.
Lakini wakubwa ndio ile michezo yao ile ya kuangusha ili wao wapate zaidi.
Wanachokifanya utakuta kule bei imefikia labda mpaka 4,000 na kiasi. Sasa wanapokuja kule sasa, kuna kamchezo wanacheza kule na wale wanunuzi.
Na watu wanunuzi.
Kwa hiyo wananunua kama kangomba.
Yeah. I see. Na mti mmoja korosho unaweza kupata kilo ngapi?
Sio kwamba ndo mti mmoja wanaweza kupata gunia moja.
Umepamba hasa. Gunia moja ambao tayari zimeshaandaliwa hizo.
Yeah, tayari zimekomaa zinaanguka.
Zinaanguka. Sasa mpaka upate gunia moja ni kilo 100, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Sasa kipindi kile cha Mzee Magu gunia moja si ishafikia bei 3,000 na mia ngapi sijui. Gunia moja alikuwa anapata 300,000 na kiasi kidogo. Ukiwa na magunia 10 una hela nzuri.
Uongo, ukiwa na gunia zako 10 kweli hela nzuri.
Sasa kwa hali ya korosho kama zikizaa vizuri, swala la kupata gunia 10, 20 ni vitu vya kawaida.
Ni vitu vya kawaida. Kama umepuliza dawa vizuri, kila kitu umefanya vizuri. Tandahimba. Hutomsahau Msigwa.
Yaani mimi
Kwa hichi nilichokifanya kwako, tena bila kukuona. Mimi si ndo nakuona leo.
ndiyo,
Akiwa unaniona kwenye mavyombo vyombo huko.
ndiyo. Alafu hii taarifa ya wewe ni mama yangu.
Mama yako ndo alikuwajulisha.
Alikaa kwenye KTV siku moja, alikaa mpaka saa 5 sijui, ndo akakusikia.
Akanisikia.
Akanipigia simu mwanangu.
Ambao nyewe mlitizama kwenye ITV, alitizama kwenye ITV.
Ndo akanipigia simu, mwanangu, mimi jana nilikaa kwenye nani KTV, nikamsikia daktari mmoja anazungumza haya hapa, nimechukua namba zake, hebu tujaribu.
Mama yako anajua hili.
Hii lazima nimshirikishe, ni mtu ambaye analifahamu. Na babangu akaniambia
Haya, mwambie Msigwa ameondoa sasa mstari mmoja. Sasa wananipa nini? Nini hiyo korosho wananipa nini?
Sijui atakavyofurahi, maana alikuwa ananihimiza siku zote uende. Ukienda huko Dar kama sijui utakuwa na shughuli gani, sijui utakazoziendea huko lazima ukamuone. Umesikia? Nikamwambia ndio. Mpaka leo hivi nakuja akaniambia umeshafika? Nikamwambia nimefika. Umeonana naye? Nikamwambia bado. Mpigie simu. Nikamwambia simpigie simu. Nitakuwa namsumbua kwa sababu tushaongea. Sasa furaha ya yeye sijui itakuwaje.
Haya, tunasubiri furaha yake tuone kama tutapewa. Kwa kweli ITV imewasaidia wengi sana. 90% walioniona kwenye ITV Wamepata negative.